Tunakuwa na vikoba karibu 30. Mpaka ule mzigo ukimtisha mwanaume anachanganyikiwa na anapelekwa JKCI sasa hivi. Lakini mwanamke umekuwa ngangali, una vikoba 7, vikoba 30 na vyote tunavihudumia. Lakini leo namkuta kimwanaume kimoja kimeandika maelezo, mimi najiua kwa sababu nadaiwa 900,000. Huyo ni maiti yake, inabidi chapo viboko. Kwa sababu haelewi kwamba binadamu wa kweli lazima uwe na mikopo. Na usipokuwa na mikopo uko hatarini kutoweka. Mikopo wewe. Sasa kama wewe unakopa, je, serikali ikope isikope? Sasa mimi nilitarajia nyie mseme hivi kwamba Mheshimiwa Rais unakopa kweli. Mimi nilitarajia muhoji matumizi ya mikopo tunayoichukua. Ukiikuta hospitali, ukakuta darasa, ukakuta mwanao halipi ada. Na hapa napo watu wanasema, mkuu wa mkoa, sio kweli kwamba tulipi ada. Michango imekuwa mingi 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 mpaka ni kama tunalipa ada tu. Uongo kweli jamani? Uongo ukweli? Na mnasikitika michango ni mingi. Uongo ukweli? Mwanao alikaa miezi mingapi kwenye tumbo lako kabla hujamzaa? Miezi 9 mingi michache. Mbona kumwambia Mungu na miezi mingi mno ya kumzaa mtoto? Mwanao uliyemzaa mwenyewe lazima mlee kwa jasho. Haya mambo ya kujizalia zalia kama mbuzi alafu namwacha mtoto huko haiwezekani. Ni kweli kwamba elimu ni bure kwa maana ya ada, lakini swali, anakula nini? 2, anatibiwaje? 3, anavaa nini? 4, anaendaje shule? 5, mwalimu mkuu akikwambia nimeletea walimu lakini bado hawatoshi, wale ambao hawatoshi tutafute walimu wa kujitolea. Wazazi mpo tayari ili wanafunzi wenu wafundishwe? Mzazi asiye na akili anasema hapana, michango imezidi mno. Kesho mwanao akipata division 0 atakuwa mzigo wako mwenyewe, wala sio mzigo kwa serikali. Mimi leo mkuu wa mkoa ni faraja kwa mzazi wangu, sio faraja kwa mwalimu. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo endeleeni kudanganyana, lakini wengine watatoka, wengine watakwama. Na Temeke hii kuna tatizo kubwa sana la wazazi wengi kuzaa bila kujali malezi. Tunabishana na vitu vidogo sana. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, watoto wanapata mimba akiwa na umri mdogo. Watoto wengine wengi hawajui baba zao, na wengine hao waliosema ndio. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi kuwa mabovu. Sasa hii miradi ambayo Mheshimiwa Rais anaitekeleza, amejenga shule, leo tumetoka hapo Kibasila, tumeangalia madarasa, tumeangalia vituo vya afya, lakini yameibuliwa pia malalamiko mengine kwamba barabara zetu za Temeke ni mbovu. Yameibuliwa malalamiko mengine kwamba huduma ya maji kuna wakati ni ya mgao.